Maelfu ya vijana wa Kenya walishiriki katika mjadala katika mtandao wa X Jumatano waliopea anuwai "Ruto amepoteza uhalali", wakiapa kuandaa maandamano ya watu milioni 10 kote nchini na milioni 1 jijini Nairobi wakielekea makazi rasmi ya Rais William Ruto. Asubuhi ya maandamano ya Occupy State House ilikuwa na shughuli chache kwa waandamanaji isipokuwa maafisa wa KDF ambao walitumwa kudumisha utulivu, lakini mwishowe walio na ujasiri waliwasili. Hapo awali mtandaoni, waliohudhuria walikosoa matamshi ya rais kwao kwa kuwataja kama wahalifu. Washiriki wa mjadala walitaniana na kuashiriana "mhalifu mwenzangu" kwa kukejeli matamshi ya Rais Ruto. Juu ya hayo, walisema maandamano haya yamechangiwa na kupigwa risasi kiholela kwa waandamanaji wasio na silaha na polisi, na hivyo wakabadilisha mawazo kumshughulikia Rais Ruto, huku mmoja akipendekeza kuondolewa kwa wabunge ili kumshtaki mkuu wa nchi. Pendekezo hilo lilisitishwa kutokana na kutokuwepo kwa tume ya uchaguzi na maandamano ya kuelekea Ikulu kuozwa kama chaguo bora zaidi. Walichunguza waziwazi mipango ya kupenya Ikulu na kutangaza dhamira yao imekwenda zaidi ya kukataa nyongeza ya ushuru na kubadilika na kukataa urais wa Ruto. Sasa alama ya reli ikabadilishwa kuwa "Ruto lazima aende", na mmoja alipojitokeza kama kiongozi walimpa salamu za kizazi chao. Maandamano ya Gen Z bila uso, bila kabila, bila kiongozi kuwatia wengi serikalini wasiwasi. Ni vipi watazuia maandamano haya? Kinyume na kawaida, maandamano haya hayana wa kuzungumziwa, lakini swala ibuka likiwa mbona idadi ya waandamanaji Alhamisi ikapungua? Huku makazi ya Rais William Ruto yakiwa chini ya ulinzi mkali, Wakenya wanasubiri kuona ni kipi kitajiri baada ya siku hii ya Occupy the State House. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban Wako.